Na nikawaambia kabisa tarehe 20 msifanye attention yoyote, nitaizima kwa nguvu niliyopewa na nani? Na Diamond. Na nimezima kweli, sisikii. Aristote. Kwa hiyo sina mengi, naomba kwa heshima yako Diamond Platnumz nikupe mic uongee lolote. Yaani ongea chochote tu tajiri, ongea chochote. Kwa mimi ninayeitwa chawa wako, kiroboto, kunguni, majina yote natukana kwa ajili yako, ongea chochote tu.
Makofi mengi kwa Diamond Platnumz anakuja leo. Yes.
Habari za jioni mabibi na mabwana, wakubwa zangu shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa usiku wa leo kuwepo hapa. Kidogo nilikuwa nipo katika ziara ziara sehemu tofauti tofauti, lakini katika harusi ya kaka yangu ndugu yangu Aristote nikasema piga huwa lazima niwepo. Kwa sababu wanasema kwamba anayekufanyia wema mlipe kwa mema. Na tumekutana, kila mtu kazaliwa sehemu tofauti tofauti, lakini kama vijana wenye upendo tumetokea kusapotiana katika mambo mbalimbali. Na mimi kwangu Aristote ni kama kaka yangu, ndugu yangu, ni familia yangu kabisa. So nilikuwa niko South Africa na shoot, lakini nikaomba management, nikamwambia yani nafsi yangu tu mimi mwenyewe itanisuta kama sitokuwepo katika harusi yake. Kwa hiyo naomba tusimamishe shughuli hizi, niende pale nikahudhuria, alafu nitarudi tena kufanya shughuli zingine. Lakini ukiacha hivyo pia niwashukuru wote waliokuwepo ndani, kwa sababu mimi naamini wote tuko hapa kwa sababu ya upendo. Tunampenda ndugu yetu Aristote, tumetoka katika sehemu tofauti tofauti, makundi, dini, matabaka tofauti tofauti, lakini tumekutanishwa na upendo wa Aristote. Na Mwenyezi Mungu atubariki tukitoka hapa pia na sisi wote kwa pamoja tupendane, upendo huu uendeleze kwa wote. Ndugu yangu Aristote, mimi nakupongeza sana kwa harusi yako sana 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 sana. Na nafikiri jana nilikupigia nikamwambia mimi lazima nitakuwepo leo. Na kama uitwaji wangu hapa mbele natakiwa nitoe zawadi, sijui nipe ruhusa nianze hata kidogo hicho niwape. Ndio hicho. Aristote, kwa mema ambayo unanifanyia mimi, yani wakati mwingine mtu anaweza akawa mwema kwako hata hujui kitu gani kwa, yani thamani yako kwangu mimi haielezeki kwa material. Haielezeki kwa material. Lakini kwa sababu tamaduni zetu na mambo yetu, lazima katika mambo kama haya lazima tusimame hapa mbele kufanya chochote kitu tutafanya, lakini ujue kwamba mimi upendo wangu kwako wewe ni mkubwa sana. Fumbwe, njoo ndugu yangu. Kwa tafanya vitu viwili vitatu. Na nitafanya hivyo kwa sababu ya heshima yangu kubwa kwako na faraja ya jambo hili, kwa sababu kama tunajua kufunga ndoa sio kitu chepesi, kitu kizito sana. Wengine kila siku tunaweka ahadi, tunaenda kushoto kulia, kushoto kulia, tunashinda. Katika kuanza kwanza nitaanza na ndugu yangu Ali. Kama wewe kwako ni kesho au kama ni muda utakuwa kwa free, tukakutana na Fumbwe, atakuchukua moja kwa moja mpaka Kigamboni, nitakugea kiwanja cha square mita 2000. Kiwanja hicho cha square mita 2000 hakiko mbali sana na bahari.
Na maeneo mengi sana pale, kubwa sana. Na nikasema of course kuna leo kuna kesho, hata kikanosa hata afanye nini, lakini kwa ndugu yangu basi najua wewe uko vizuri. Mimi nakujua Aristote kifedha uko vizuri, sina mashaka na wewe. Lakini mimi pia lazima nitoe mchango kidogo. Lakini ukiacha hivyo pia sasa tutasema tunatoa kiwanja sasa, kiwanja tuko lazima tuanze na kianzio cha tuanzie tunyanyue mpaka kwenye godoro. Ricardo anasema kwenye gabulo hapo. Tunyanyue sasa. Tutafanya vitu njoo. Nitakuwa nafanya vitu kwa currencies mbalimbali. Taanza na currencies, taanza na rands. Rands. Kitaratibu za nchi haruhusiwi kuweka chini. So rands hizo
Hiyo ni pesa ya South Africa. Rand hiyo.
hizi rands 70,000 kwanza, rands 70,000 so almost kama milioni 10 na kitu. Kwa hesabu ya haraka haraka rands 70,000 kama dola 6,000 au dola 5,000, sina uhakika, lakini kwa sababu nakumbuka rands 70,000 dola 5,000 kama milioni 11 na kitu. Tutaanzia pale kwenye nani. Saidie peni hapo kati. Hii peni. Sitapata peni?
Pe.
Shalete peni, lete peni. Yoyote mwenye kalamu na majambazi.
Chagua.
Yoyote mwenye kalamu, kalamu ya hapo. Samahani. Cheki.
Waandishi wa habari, amchelewe kusema drama. Sogezeni kamera na waruhusu, sogezeni kamera. Sogezeni kamera hapa, acheni wivu. Uvumilivu kala mbinu. Sogezeni kamera hapa waandishi wa habari.
Aristote.
Chawa, chawa Aristote. Chawa. Mungu Aristote, uvumilivu kula mbinu. Jamani, fanyeni kuzumu.
Hiyo ya kwake.
Zamu yangu imefika Juma.
Hii kesho ukiamka tu isha approve milioni 15 ya cheki, kwa utajumlisha na pale itafika milioni 26 na 27. Sina uhakika. So hapo sasa hiyo kama mwenyewe utaamua pia kuongezea kwenye nyumba, kama utaamua kwenda kuongeza ukagadishi gari, basi sisi tupo Makame, kuna chochote? Kuna chochote? Zawadi zake zingefika tu kwenye milioni 30, ukiacha kiwanja chake nitakuletea. Dola ngapi? Hizo ni kama shilingi 70,000. 70,000 hazina shida.
Ni zamu ya USD nadhani.
70,000 na hiyo 15 inakuwa milioni 27 au sio? 27.
USD basi.
1300 dola hii sawa sawa na kama milioni ngapi? 3.
Dola 1300.
Kwa hiyo ina maana cash hapo nimekupa milioni 30 cash. Milioni 30 na kiwanja, kiwanja kile kienda kithamani wa pale si chini ya 50 labda mimi. So labda let's say zawadi zangu sina kikubwa, siwezi kusema na kikubwa.
Boss. Boss wangu Diamond Platnumz. Unampa Aristote peke yake, mama humpi hata gari lolote, hata Harrier.
Mimi sina Aristote, wewe ni ndugu yangu sana. Na nimekuambia mwanzo, heshima yangu kwako hailinganishwi na material. This is nothing.
Yes.
Tutakufa tutaviacha vyote. Lakini natamani tujue kiasi gani mimi na shukrani kwako na nathamini sana uwepo wako katika maisha yangu. Zangu keshi jumla sasa na milioni 30, kiwanja kile kipo karibu na baharini pale kina thamani isiyopungua milioni 50. Let's say total milioni 80. Asante, nashukuru sana.